Leo Disemba 21 ya mwaka 2018, tumebakiza siku chache tuweze kuadhimisha siku kuu ya mwaka mpya. Mimi naitwa Sangu Joseph, ni mkali ambaye kila siku nakuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Ni kusudi cha kufanya sasa hivi, ingia Twitter pale kwa kuandika @EADFM, lakini pia kuandika @EastAfricaTV, kote huko utapata link zinazokupeleka moja kwa moja kwenye website yetu. Kwa upande wa Facebook pia, kwa mtumiaji mkubwa wa Facebook hatuja kuacha, ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV utapata link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hii hapa ni kwamba mbunge adai kummaliza Nyalandu. Si kauli yangu, ni kauli ambayo imetoa mmoja ya mbunge anayetokea katika ni Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutoka jimbo la Singida Kaskazini anayefahamika kwa jina la Justin Monko. Ni mbunge ambaye alishika nafasi ya ubunge baada ya kujiuzuru kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na maanisha Lazaro Nyalandu, kwa madai yake kwamba kwa sasa hivi Nyalandu hana nguvu tena kunako Singida Kaskazini. Unaweza ukajiuliza kwa nini mbunge ametoa kauli? Ni kwamba huyu mbunge ni kama tisho kwa sababu ni miongoni mwa bunge wa Chama cha Mapinduzi ambao walishinda kwa kura chache sana kunako katika lile jimbo. Yeye mwenyewe amedai kwamba sababu pengine ya kushinda kwa kura chache ni kwamba labda ni kwa sababu siku ya kwenda kupiga kura kulikuwa na mvua, ndio maana wapiga kura walijitokeza ni wachache. Basi kupata mengine mengi ambayo huyu mbunge amezungumza, sehemu sahihi ni kwenye ile chimbo ambalo nimekuelekeza. Mbali na huko ni kwamba viongozi wamvaa Hapi kulala makaburini ndio chanzo. Kama unafahamu, hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Iringa alivyokuwa likizo, kuna tetesi ama kuna taarifa zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba mkuu huyu wa mkoa mwezi mmoja uliopita alilazwa makaburini, kwa maana kwamba alilala nyumbani kwake, alivyoamka asubuhi juu ya uwepo imani za kishirikina, akaamka akajikuta yuko makaburini. Ile andiko kama watoto wa mjini wanaweza kusema kama lilimtoa povu hivi, Mheshimiwa Ally Hapi akaandika, huyu mtu ambaye amesambaza hizi habari na muagiza aje akakutane na kamanda wa polisi mkoa wa Iringa anayefahamika kama Juma Bwire. Sasa baada ya kuandika ile tamko, leo ndio ilikuwa deadline ya yule mtu kufika. Mwisho wa siku ikaonekana kama hajaenda hivi. Sasa pengine Hapi akaandika ujumbe mwingine tena akionya, mkumbusheni yule mtu aliyeandika kwamba leo saa 2 asubuhi ndio mwisho. Basi viongozi kibao kama wakaonekana kama kumjiajua hivi Mheshimiwa Ally Hapi juu ya ile tamko lake. Wengine akidai kwamba tamko lako haliko kisheria, unamuita huyu aje kwa dhamana gani? Kwanza sio mwananchi wako, wewe ni mkuu wa mkoa wa Iringa, lakini huyu ni mkazi wa Dar es Salaam. Basi kufuatia kauli, viongozi mbalimbali wengine wamezungumza, kama wamemjia juu hivyo, pengine utahitaji kuwafahamu ni viongozi aina gani. Sehemu sahihi ya kupata majibu yote ni kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Bali na huko ni kwamba rais alitaka jeshi la polisi kusimamia nidhamu uchaguzi ujao. Leo Rais Magufuli alikuwepo kwenye hafla ya kuwavisha vyeo vya ukaguzi maafisa wa polisi, hafla ambayo imefanyika jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli amefunguka kwa kuambia kwamba mwakani tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwaka kesho kutwa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa kumtafuta rais wa bunge pamoja na madiwani. Nacho hasa jeshi la polisi, kiwa nyinyi mna jukumu kubwa la kuhakikisha swala la ulinzi na usalama linakuwa la uhakika hapa nchini, na nawaambieni ama amewataka nawaambieni ya kwamba muende mkahakikishe ya kwamba swala la nidhamu kwenye chaguzi zetu zinazingatiwa. Ni kauli ambayo ametoa Rais Magufuli leo hii kwenye hiyo hafla ambayo nimekuelekeza. Basi tunako michezo na burudani, ni kwamba kuna stori ambayo tumekuwekea juu ya swala la uchawi kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Kumekuwa na malalamiko kwamba soka la Bongo lina uchawi, lina uchawi, lina uchawi, lina uchawi, lakini kumekuwa kama hakuna vithibitisho, sababu unajua swala la imani za kishirikina ni swala ambalo linahitaji uthibitisho, na swala la kuthibitisha swala zima la imani za kishirikina ni swala gumu sana kutokana na vitu vyake vingi vimekuwa kama vikifanyika kwa usiri hivi. Basi kuna story ambayo tumekuwekea pale kwenye website yetu ya www.eatv.tv juu ya swala zima la uchawi katika vilabu vya Simba na Yanga. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tuendelee kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter.